Karibuni kwa mara nyingine, lakini kama ambavyo Lilian amenitambulisha, siku hii ya leo tumefanya gender reveal party, lakini kuna kitu kingine kikubwa ambacho tunafanya siku hii ya leo, na kwa hiyo Gladi ana kikao na wajawazito, lakini hii ni reality show yake ambayo inaanza kuanzia Jumanne hii saa 3 na
Okay, so Zamaradi ametangaza kwamba Glad atakuwa na reality show yake kama ile akina Paula, sawa eh? Na haya yote yametokea katika ile sherehe ya kugundua jenda ya mtoto ambayo imefanywa na kwa kushirikiana na watu mbalimbali ikiwemo Aga Khan Hospital, Zamaradi pamoja na wadhamini wengine. Huyo ndio Glad bwana.
pia tutamuona. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tutavishuhudia, lakini kingine tunawaona Edras pale, ningependa kumpeleka.
Okay, sasa kwenye hii party bwana, leo tunaangalia jinsi ambavyo watu walipendeza na matukio ambayo yaliweza kutokea mwanzo mwisho. Of course, kwanza tukianza na Glad mwenyewe, muonekano wake kwa ukaribu kabisa ndio ulikuwa kama unavyoona hapo kwenye picha. Aliweza kuvaa shera fulani hivi kubwa la kuburuzika, lakini kwenye tumbo aliweka wavu. Watu wengi wanadhani kwamba ile tumbo liko nje kabisa. No, hapo ameweka wavu na akapata muonekano kama ambao unauona pichani. Na hapa pia utapata kuona akiwa katika poses tofauti tofauti. Of course alipendeza sana. Unajua kuna wajawazito wengi sana wakaga kwenye kipindi hiki wanavimbaga uso, lakini cha ajabu Glad wetu bwana kauso kazuri. Yani hata sisi ambao hatuna huo ujauzito basi tunaonekana si wazuri kama yeye, lakini hii yote ni kutokana tu na ujauzito wake kumpenda. Sasa kuna maneno pia ambayo nimeona huko watu wanasema kwamba Glad amelia katika hii siku baada ya kupata kujua jinsia ya mtoto wake na kugundua ni wa kiume wakati tayari ana mtoto wa kiume, so amelia kutokana na kupata mtoto wa jenda ile ile ambayo aliipata mwanzo. Anyway, huko kote tutafika, lakini wacha tuendelee kuangalia jinsi ambavyo watu walipendeza kwanza. Picha linaanza, Nandy ametokelezea na muonekano huu mzuri kabisa na kigauni chake kama cha kipaimara. We, hatari. Lakini yote kwa yote katika pati kama hizi nguo, aina ya nguo ambayo amevaa Nandy ndio nguo ambazo waga zinapendeza na ndio nguo ambazo naonaga watu wengi sana waga wanazivaa hizo, kwa sababu ukiangalia hii nguo ni kama iko na heshima, sawa eh? Ehe, ni nguo ya heshima fulani hivi imekaa kitoto fulani kwa sababu party inamhusu mtoto. Ukija kwa Zamaradi aliweza kuvalia hivi na aliamua kuvaa kiheshima kabisa, hakuna sehemu ya mwili wake ambayo inaonekana iko wazi ama iko nje. Na juzi kati aliposti akasema anashangaa sana siku hizi kuona anatamani sana kuvaa nguo za heshima, nguo ambazo zinafunika mwili wote. Akasema pengine labda umri unavyozidi kwenda ndio anazidi kukua attracted na nguo ndefu, yani nguo ndefu ndo zina muattract yeye. Okay, lakini pia muonekano wa jumla wa kinguo cha Nandy ndio uko kama hivi. Of course mimi nimekipenda sana hiki kigauni kwa sababu kimemtoa kiukweli. Ukiangalia wewe mwenyewe tu hapo utagundua kwamba Nandy amependezea na hii gauni. Si unajua Mungu amemuumba, amempa vitu vingi ambavyo viko sawa sawa, yani hana miguu ya kusema kwamba ataanza kujistukia na nini. Lakini pia wageni waalikwa wengine katika dress code ya nguo nyeupe, mambo yalikuwa ndo kama hivyo. And of course hii imekuwa ni kama ile sherehe ya Ramata na yenyewe pia ilikuwa na dress code nyeupe. Waga inapendeza sana ikiwa nyeupe kwa sababu kwenye kujua jinsia ya mtoto basi itatumika rangi ya blue ama ya pinki kuweza kujua huyo mtoto ni yupi. Kwa maana hiyo mara nyingi rangi nyeupe inakuwaga iko neutral na haibezi katika upande wowote.
You love me too much.
Okay, so vibe lilikuwa ndo kama hivyo, watu walifurahi, watu walicheza, lakini kuna kile kipindi ambacho waliweza kuingia. Ehe, na hii party bwana imefanyikia nje nje. Naona mambo hayo eh. Na ukumbuke tu hivi vitu vyote ama hizi clip zote utazikuta katika ile reality show ya dada yetu Pili, utaikuta huko kwa sababu itaenda kuwekwa pia. Lakini Nandy humo ndani umevaa nini jamani? Gauni nyeupe tena ndani unatokea vitu vyeusi. Why? Anyway, hivi ndivyo ambavyo waliweza kuingia na sherehe ikaanza. Lakini pia hii ndio clip ambayo imefanya watu wengi sana kuweza kusema kwamba Pili hajapenda alichokiona kwa sababu ametoka hapa akiwa analia. Yani baada ya huo moshi wa blue kuweza kufuka hapo juu, ukiwa unamaanisha kwamba mtoto aliyoko tumboni mwake ni wa kiume, basi Pili alitoka hapo anakimbia akilia, na wengi wakatafsiri hiki kitendo kwamba Pili hajapenda alichokiona, alitamani pengine Mtoto wa kike, yani mtoto wake wa pili awe wa kike kwa sababu wa kwanza tayari anaye wa kiume. Kwa hiyo hii kitu design kama imemuumiza. Sasa sijui kama ilikuwa analia machozi ya furaha ama ni kweli ameumizwa na kilichotokea hiko kwamba amepata tena mtoto wa kiume, lakini mtoto ni mtoto, of course unajua hivyo. Na ukiingia katika ukurasa wa pili sasa hivi ukasema uingie kwenye ukurasa wa pili utakuta tu ameshukuru Mungu kwa kupata mtoto huyo hapo ambaye yeye ameweza kumpata. Yes, na hao ndo wageni waalikwa bwana. Kupendeza ilikuwa ni kama kote, hatari hatari. Okay, mimi nataka tuende kwenye ukurasa wa pili kisoswadu, tuende tukaangalie je, yeye mwenyewe ameandika vitu gani kufuatia kutambua jinsia ya mtoto wake. Kwanza kabisa ametokea clip ikimuonesha jinsi ambavyo alikuwa anaingia kwenye sherehe yake. Amechagua sehemu ya uwanja wa wazi. I hope hii itakuwa ni mitaa ya kwao kwao huko, kwa sababu mitaa ambayo anaishi Pili ni mitaa ambayo imepoa, yani imetulia, kwa hiyo hakuna ule mwingiliano wa watu sana. So hata kama utafanya sherehe yako nje basi inakuwa nzuri tu, hamna shida. Lakini wakati wa kabla hajaenda ukumbini ama hajaenda uwanjani, mambo ya kupambwa tena ndo ilikuwa kama unavyoona hapo. So mimi nitakupitisha katika matukio yote, hii tunaita recap ya matukio.
Yeah. Okay. Chioma kama Chioma.
Kiukweli Pili alipendeza sana kuanzia kwenye makeup, nywele, nguo. Kiukweli alipendeza mno mno mno. Yaani hapa tu uongo tuweke pembeni. Sasa maneno gani ambayo ameandika Pili katika posti zake? Kuna hii hapa ambapo ameandika pale alipokimbia sasa ameandikia. Okay, hapo ndio walikuwa wana pump ili moshi utoke ili kuweza kugundua ni jinsia gani. Na hatimaye Pili akashuhudia moshi wa kijani na hapo hapo akabadilisha sura sasa na kilio kikaanza kushuka kama hivyo. Lakini kwenye caption ameandika kwamba mtoto ni baraka, niko tayari kukupokea kwa mapenzi yote kama nilivyompokea kaka yako. Alafu akamshukuru Zamaradi na Zamaradi TV pamoja na wadhamini wengine pale. Lakini hivyo ndivyo ambavyo dada yetu Gladi aliweza kumpokea mtoto wake na akashare na sisi hizi picha. Ehe, unaona hapa ametushare picha zake na wageni walikwa. Bwana wakiwa wamependeza kabisa. Kwa kweli ilikuwa ni mchana, basi walikuwa na miamvuli ili kuweza kuhakikisha hawapigwi na jua. Yes, na hao ndo wageni walikwa, vibe lilikuwa kama lote, yani vibe ndo kama hilo. Kwa hiyo watu walifurahi, walicheza, wakala, wakanywa. Na good thing ni kwamba kama ulipitwa na hii sherehe ya pili, basi utaikuta tu huko kwa Zamaradi TV. Make sure hupitwi na huko, kwa sababu mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Na sherehe kwa nzuri bwana ni watu wapendeze, wale wacheze, washerehekee, ndio sherehe nzuri. Na kiukweli kwa Gladi sherehe imekuwa nzuri. Sasa hapa pia ametuandikia na kusema kwamba napenda kuwashukuru ndugu na jamaa marafiki kwa kufanikisha jambo letu. Nadhani kwa yule mtoto wake wa kwanza huyu Pili hakufanya sherehe, lakini this time ameamua kufanya sherehe na mambo ndo kama mlivyoyaona. Lakini pia ni content ile, hajafanya tu sherehe kama sherehe tu hivi from nowhere, no, amefanya kama content kwa ajili ya kuweza kuuza, pia ni business. Unajua ukisha kuwa tena brandi, kila kitu chako kinakuwa ni business, na hivi ndivyo ilivyotokea kwa dada yetu Pili hapa. Na mwisho kabisa mimi ningependa tu kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kumwelekea yeye. Watoto wawili sio kitu kidogo bwana, ni baraka hiyo. Kuna watu wanatafuta watoto miaka nenda miaka rudi hawajapata, lakini kama wewe umepata neema ya kushusha, wewe shusha tu. Bwana, unaambiwa nendeni mkajaze nchi na mkaongezeke. Kwa hiyo kuna watu wanatumia vizuri sana hiyo fursa ambayo wamepatiwa na Mwenyezi Mungu ya kuweza kuleta viumbe duniani, so wanavileta kweli kweli. Na nikukumbushe tu kwamba mastaa siku hizi wanapenda sana kuleta watoto kwa haraka haraka. Nadhani wanataka kumalizana na swala la uzazi ili wakirudi kazini basi wanarudi kweli kweli. Unajua swala la kulea nalo sometimes waga linakuwaga ni challenge kidogo, kwa sababu unatakiwa uende location, ushuti, ufikirie vitu vya kazi, alafu kuna mtoto hapo anakuangalia, so inakuwa sio kitu kirahisi. Kwa hiyo Elizabeth Michael, Rihanna, Pili, bwana Wolper, wote wameamua kujipatia watoto wao haraka haraka, halafu pengine watapumzika na kuja kupata mwingine labda huko mbele, lakini watakuwa tayari wanawakuza hawa wawili kwa wakati mmoja, na hiyo inakuwa ni rahisi ama inawarahisishia sana wao kuweza kuendelea na mambo yao mengine. So guys, mpaka hapo nadhani umepata recap ya matukio ambayo yaliweza kuendelea na yale ambayo yanasemwa pia huko mitandaoni umeweza kuyasikia hapa na umeweza kuyaona pia majibu ya yule ambaye wanasema kwamba hajafurahishwa ndio maana amelia kwa sababu mtoto wake amekuwa na jinsia ya mtoto wake mwingine tena, ni wote wana jinsia ile ile. Alitamani angepata wa kike, lakini mwenyewe anasema kwamba atampenda na atampokea kama alivyompokea kaka yake. So guys, tukutane tena next time. Bye bye.